Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala Sheikh Saleh Al-Usaymi hafidhahu Allah ta'ala, qala fal-i'tina'u bil-fitr was-sahuri لأنه يحصل الفرق بين صيام الأمة المحمدية المرحومة وبين صيام الأمتين الضلالية والغضبية اليهود والنصارى. Anasema shekhe, ikiwa ni muendelezo wa yale ambayo yametangulia jana, qala fali'tina'u bilfitr was-sahur, jambo la kutilia umuhimu kufuturu na kula daku au nadaku, li'annahu yahsulu alfarqu, hilo ni kwa sababu panapatikana tofauti baina siyami al-ummati al-muhammadiyya, baina ya funga ya umma wa Muhammad almarhuma, umma ambao umerehemiwa umehurumiwa, wa baina siyami al-ummataini ad-dalaliyati wal-ghadabiyya, inapatikana tofauti baina ya umma siyamu ya umma Muhammad na vile vile siyamu ya umma mbili zilizotangulia, umma uliopotea na ulioghadhabikiwa, alyahudu wan nasara, kwa maana mayahudi na manasara. Qala wa min maqasidi shar'i, na miongoni mwa makusudio ya sheria, takhlisul muslimin min mushabahati ahli alkitab fi umuri dinihim. Miongoni mwa makusudio ya kisheria ni talkhisul muslimin, ni kuwatakasa Waislamu, min mushabahati ahli alkitab, kutokana na wao kufanana na watu wa kitabu, watu waliopewa kitabu, fi umuri dinihim, katika mambo ya dini yao. Yani miongoni mwa makusudio ya sheria ya Uislamu ni kututofautisha sisi Waislamu na wale ambao walipewa kitabu kabla yetu, kwa maana ipatikane tofauti baina ya umma wa Mtume alayhi salatu wassalam na umma ambao ulikuwa kabla yetu. Qala walidhalika qala Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu ya hilo amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina siratal mustaqim, tuongoze sisi katika njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao, ghairil maghdubi alayhim, sio wale ambao wameghadhibikiwa juu yao, wala dhalin, wale waliopotea. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, fa innal yahuda maghdhubun alayhim, hakika mayahudi wameghadhibikiwa juu yao, wan nasara dhullalun, na manaswara wao ni wapotevu. Rawahu Tirmidhi min hadithi Adi bin Hatim wa isnaduhu hasan. Hadithi hii amepokea alimamu Tirmidhi, ni hadithi ya sahaba mtukufu Adi bin Hatim na isnadi yake ni nzuri. Kwa maana maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam na vile vile aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inaonyesha kwamba wale waliokuwa kabla yetu wako ambao walighadhibikiwa na wako ambao walipotea. Hivyo sheria ya Uislamu imekuja kutuvua sisi na kutufananisha na wale ambao wameghadhibikiwa na vile vile wale ambao wamepotea. Na miongoni mwa vipambanuzi pa kututofautisha sisi Waislamu na wale waliokuwa kabla yetu ni ulaji wa iftari na vile vile ulaji wa daku kama ilivyotangulia, kwa maana kuwaisha kula iftari na vile vile kuchelewesha kula daku, iliwe iftari mwanzoni mwa wakati wa kuingia usiku na vile vile iliwe daku mwishoni mwa wakati wa kuchomoza, mwishoni mwa wakati mwa kuisha alfajiri ya kwanza au alfajiri ya uongo. Qala fa arada Allahu azza wa jalla an yakuna siyamuna mutamayizan anil yahudi wan nasara.
Akataka Allah subhanahu wa ta'ala funga yetu iwe mutamayizan, imejipambanua anil yahudi wan nasara, kutokana na mayahudi na manaswara. Lianna Allah ja'ala lana indahu min almaqam warutbati ma laysa lahum. Lianna Allah, hilo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala lana, ametujalia sisi, indahu min almaqami warutbati ma laysa lahum, ametujalia sisi kwake yeye tuna manzila, vile vile tuna rutba, ma laysa lahum, manzila ambayo haiko kwa mayahudi wala vile vile manaswara. Ay, kwa maana ya faddala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ametufadhilisha ala alyahudi wan nasara, juu ya mayahudi na manasara. Wa khassana bi afdali rusulihi, na vile vile Allah khassana, akatufanyia sisi maalumu, bi afdali rusulihi, kwa kutupa katika wale wajumbe wake mbora katika wao. Wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, naye ni Muhammad, swala za Allah na salam na amani yake iwe juu yake. Wa bi'a'dhami kutubihi, na vile vile Allah ametufanyia maalumu sisi kwa kitabu chake ambacho ni kitukufu zaidi, wa huwa alquranul karim, nayo ni Qurani alkarim. Wa biajalli alibadat, na vile vile Allah akatupa ile ibada ambayo ni ajal, ni tukufu zaidi. An nastaqbila alqibla, nako ni kuelekea kibla, allati hiya alkaaba, kibla ambayo ipo Kaaba. Khamsu marati fil yawmi wal layla, mara tano usiku na mchana, au mchana na usiku. Kinyume na wale ambao walikuwa kabla yetu, baadhi yao walikuwa wakielekea Baitul Maqdis. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ametuhusisha kwa mambo haya ambayo Sheikh ameyataja. Qala fayambaghi an ya'lama almar'u hadha almaqama al'azima fi siyami fi al-akli wash-shurb, inatakikana kwa mtu an ya'lama, atambue hadha almaqama al'azim, hiki kisimamo, hii manzila tukufu, fi siyami, katika funga, fil akli washurbi, katika jambo la ulaji na unywaji, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufadhilisha sisi kwenye jambo la ulaji na unywaji. Vile vile ametupambanua sisi kupitia viwili hivi, ametupambanua sisi na wale ambao waliokuwa kabla yetu, au amepambanua funga yetu na funga ya wale ambao walikuwa kabla yetu. Qala wa annaka kama tataqarrabu ila Allah bil imsaki anil akli washarab. Sheikh anasema na vile vile kama vile wewe unavyojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bil imsaki anil akli washurb washarab, kwa kujizuia kutokana na kula na kunywa. Tataqarrabu ila Allah bitanawuli at-ta'ami washarab, unajikurubisha kwa Allah kwa kupata chakula na vinywaji, kwa maana vyakula na vinywaji. Watabtaghi bidhalika ma akhbara anhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min alkhairiyyati walbaraka, na wewe unatafuta bidhalika, kwa hilo la wewe kupata chakula na kinywaji, ma akhbara anhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, unatafuta kile ambacho mtume alayhi salatu wasalam amekitolea habari, min alkhairiyyati walbaraka, katika khairi na baraka ambayo inapatikana katika ulaji wa iftari na ulaji wa daku. Waturidu bidhalika an tudhhira fadla al-ummati al-muhammadiyyati ala al-ummatayn al-yahudiyya wan-nasraniyya, na vile vile waturidu bidhalika, wewe unataka kwa hilo jambo gani la kula iftari na kula daku, an tudhhira fadla al-ummati al-muhammadiyya, kudhihirisha fadhila za umma wa Muhammad ala al-ummatayn al-yahudiyya wan-nasraniyya, juu ya umma mbili, mayahudi na manaswara. Kwa maana katika ulaji wako wa daku, haya yote ambayo Sheikh ameyataja ni mambo ambayo wewe Muislamu unatakiwa uyatekeleze na vile vile uyanuie. Qala as'alu Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh anasema namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama ballaghana awwala hadha ash-shahri, kama alivyotufikisha mwanzo wa mwezi huu, an yuballighana tamamahu, atufikishe Mwisho wake, kwa maana tamamu yake. Wa an yakhtima lana bilfawzi biljinan, na atuhitimishie sisi kwa kufaulu kwa mabustani, kwa maana kufaulu katika pepo yake. Walitqi minan niran, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atuhitimishie sisi katika jambo la kuachiwa kutokana na moto. Ulqiya walhamdulillahi rabbil alamin, na sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na mpaka hapa tutakuwa tumefikia mwisho wa risala yetu hii inayohusiana na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wakulu washrabu fi Ramadhan. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema na kuleni na kunyweni fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani. Kwa maana shekhe alikuwa anaongelea kauli hii, wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni katika mwezi wa Ramadhani, kwa maana mambo ambayo yanapatikana katika ulaji na unywaji na fadhila zake na mengineyo mengi ambayo yametangulia. Na insha Allah subhanahu wa ta'ala kesho tutaanza risala nyingine inayoitwa Lataif al-Ma'arif fima limawasim al-ami min al-wadhaif libn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullah. Kesho tutaanza risala ya Ibn Rajab al-Hanbali ambayo inaongelea nyadhifa mbalimbali zinazopatikana katika mwaka, na miongoni mwa nyadhifa ambazo zinapatikana katika mwaka ni mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo tutagusia yale ambayo al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali ameongelea yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.